Na katika makala Mwanamke Bomba hii leo tunamuangazia Janet Dete mwenye umri wa miaka 22 ambaye amekuwa kiungo muhimu katika uhifadhi wa mazingira eneo la Mathare. Ni shughuli ambayo mbali na kumpa kipato pia ni ajira kwa wenzake na inamsaidia kuendeleza taaluma anayosomea katika chuo kikuu. Hebu tusikilize simulizi yake.
Karibu. Haya, huku ndio tunafanya production. Kwa majina naitwa Janet Dete. Nasoma katika chuo cha University of Nairobi na niko third year, naenda fourth year hii mwaka, na nafanya mambo na research work. Napenda mazingira safi na ndio kwa maana nilianzisha hii initiative inaitwa Queening Africa. Na tunaanzia huku, so tuko na sterilizer machine. Sisi tuna recycle nywele ambazo zimetumika na wasichana after kusuka nywele zao, alafu wanavitupa. Mimi nimelelewa mtaani Mathare na kulelewa huku nilikuja kuona kuwa mazingira yetu ni chafu. Alafu nikaona ni waste gani kulingana na ile knowledge na skills niko nayo naweza leta solution to it. Sasa nikaona kila siku mimi hushuka nywele na kutupa, nashuka na kutupa, na ikichangia sina kazi. Sasa nikakuja kuona ni vipi naweza leta hii skill yangu ya shule na hii knowledge niko nayo kuleta pamoja nilete solution mtaani Mathare. Sasa ndio nikaona hebu nijaribu kwanza kama hii nywele, kwa sitaki kutupa nywele yangu na naweza leta kitu mzuri kutokana na hii nywele. Ya maji ingine. Nikaanza kufanya research work, nikaona YouTube kuna vile mats zinaweza tengenezwa na yarns, hizi mauzi. Sasa nikasema kama kitu inaweza tengenezwa na uzi, wacha nijaribu na hizi nywele. Sasa kujaribu ilikuwa ngumu, siku ya kwanza nikaacha, nikakaa wiki nikasema hebu nijaribu kutengeneza mat design nyingine, ndio nikaona kumbe inaweza ingiana. Lakini hizi inatumika. Nikaenda kwa shosho yangu nikamwambia, shosh, unaweza nisaidia kujaribu hii juu niko na hii idea ya nywele kama inaweza tengeneza bag. So kujaribu tu kwake alifurahia sana, alifurahia hadi ananiuliza ni vipi ulifikiria haya?
Kesho yake akakuja kama ametengeneza ka kitu, at least kanaonekana yeye anapenda hii kazi. Mwenzake alikuja kama yeye hajashikanisha kitu, na nikaona huyu atasonga.
Nikaanza na marafiki zangu kuambia, ku create awareness, ni kuwajulisha kuwa mmejua hii na hii inaweza tengeneza. Nikaanza kuonyesha hadi picha na ile video ya kwanza yenye nilichukua shosho yangu akitengeneza na video ya kwanza nilichukua nikitengeneza mat, na wakakuwa enyewe hii ni kitu mzuri sana tujaisikia. Sasa wakasema tunaweza join, na wakaenda wakiambiana. Sasa nikapata kuna request mingi ya wasichana wanataka kuja kushona mats na bags. Sasa ilikuwa ukishona una create awareness, unaambia watu unajua hii nimeshona kutoka na hii nywele yako, na mtu akisikia anasema mnashona wapi, naweza join. Na hivyo ndio tukakuwa wengi, tukakuwa wasichana 17 na bado tuko vijana watatu wako directly involved. Nikaona kuna umuhimu wa kuinvolve shosh na rafiki zake wenye wanatengeneza, cause wanafanyanga kazi pamoja. Sasa hao wana act kama mentors, wanatengeneza na bado wanafundisha hao wasichana kutengeneza, na bado wanaangalia quality control, umetengeneza vizuri.
Ukiangalia hii safari yako pale ulipotoka na hadi sasa utasemaje?
Tangu nianzishe maisha yangu haijakuwa the same again, kwa sababu tu through mradi nilienda Germany ku present hii project yangu, na haingekuwa singeenda hata Germany. Alafu pia nimeweza kuimpact watu because tumepata support and funds from at least different organizations.
Sasa kama haka ni pesa ngapi?
Hii ni 800. Tulianza kama tulipani, unashona bure, na hiyo pesa umeenda umeuza au unairudisha kwa group juu tukuwa na enough. Lakini sasa hii tunaweza lipana, ukishona bag moja unalipwa, kama tuseme tumeuza bag moja 700, kuna pesa ya commission ya ule mwenye ameishona na mtu wa finishing. Maisha ya slum si rahisi. Unaona tukiwa kwa hii project na tuko pamoja, tunafanya vitu mingi na akili yetu haiko very stressful, kwa sababu kitoka hapa watu wako na stress zao. Kuna wenye walikosa chakula na pia kuna wenye wanajiinvolve kwa wizi, kuna wasichana wanajiengage kwa Vitu chafu kwa sababu hiyo idleness, na pia watu wanatumia drugs. Sasa umejua ukikuja hapa na uko na kazi ya kufanya na uko na wenzako, unaona watu age, same age yangu, na tuko na mentors kama mama zetu wako huko na wanatu encourage kutengeneza hizi products, na najua nitatoka na pesa yangu at the end of the day hapa nikitengeneza bag. Nina ndoto na kwa miaka 5 nataka kuona nime create impact kwa wasichana wenzangu na pia kwa familia yangu. Najiona kuwa nita impact watu kwa kuwapatia kazi, na bado naona mazingira, watu watakuwa wameembrace mambo na braid waste, watu watakuwa wanajua badala ya kutupa naweza patia Queening Africa, na Queening Africa iko venture kubwa yenye hata tutakuwa brand. Mtu akitusikia anajua hiyo ni ya braid waste na inatoa beautiful products from it.